Baada ya hapo kweli kuna ule muda fulani ambako nimemchukua ule mwanamke wa jamaa wangu baada ya kwenda mle ndani katika kufanya fanya tendo kama vile nilivyoharibu pale mazingira ilivyotoka toka kile kinyesi katika kufutafuta. Kwa hiyo mimi nikaa nimefanyeje, nikaa nimetoka, nikajua labda ndo nimeua. Nilivyotoka nikaa nimefika kule nje, nikaa nimekuta kule jamaa wangu yupo pale. Mimi pale tukapiga piga sana story pale, story za hapa na hapa, tukabadilishana mawazo, tukacheka sana nini na nini. Sasa pale jamaa hajui kinachoendelea kwa sababu jamaa si nilimwachia pombe zilikuwepo kibao, yani ameshalewa, kwa hiyo kumbukumbu tena ikawa hamna. Baada hapo nimekaa ni kama kitu kama cha dakika 40, nikaa nimefanyeje, nikaa nimemfuata yule binti kule ambako alipokuwepo yule mwanadada yule. Nikaa nimemkuta mle ndani, nikakuta ameshaamka, ameshajiseti mazingira, ila katika utembeaji yani alikuwa anatembea yani kwa shida sana. Sasa mimi dakika za mwisho nikamwambia huku tunapokwenda sio hadi kila mtu ajue ni kitu gani ambacho tulichokifanya mimi na wewe. Kwa hiyo inabidi ufanyeje, uwe makini. Yaani jibalance hata katika swala la utembeaji. Kweli akawa ametoka pale akawa amejikazakaza tu hivyo anajivumilia hadi pale akawa amekaa. Na ule muda ambapo anakaa kwenye kiti pale alikuwa anakaa yani upande mmoja. Na hiyo upande mmoja yani anajibalance kwamba mtu asioni ama mtu asijue yani kinachoendelea. Sasa mwisho wa siku ile jamaa wangu alivyokuwepo pale, kwa sababu pale muda ule nilivyotoka kuna mwanamke mwingine tena ambaye niliotoka kufanyaje kutembea naye. Sasa baada ya hapo ule jamaa wangu akawa amefanyaje, akanahitaji akawa anamhitaji sasa yule mwanamke wake kwamba uende naye, si ajui na ajui kwamba tumetoka wapi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ananiamini na ananikubali. Hata kama nikitoka na mwanamke wake anajua kabisa huyu yupo sehemu salama, nitampeleka salama na nitamrudisha salama. Yani yeye ndo kwa mawazo yake, ila ajui kwamba mimi katika moyo wangu kwamba kuna kitu gani. Sasa baada hapo alivyokuwa anamhitaji yule, mimi nikawa namwambia haiwezekani, wewe tafuta mwanamke mwingine.
Unajua ulichokifanya.
Eh, mimi najua nilichokifanya. Huyu hapa si bado yupo na ni wa kwako, sasa wewe una haraka gani? Tafuta mwanamke mwingine, wewe nenda naye, fanya naye, na huyu hapa utatoka naye, utafanya naye kama kawaida. Kama sema sasa nikitoka na mwingine huyu hapa sataniboa sijui, nikamwambia oh, tulia. Yaani pesa ipo, hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya pesa. Mimi mwenyewe hapa sina hela na mimi ndo King Badi. Kwa hiyo wewe tulia, kila kitu unachokitaka wewe utakipata kwa muda wako ambao unaotaka wewe, kwa sababu ni hela tu. Huyo jamaa kama niambia basi haina shida, subiri kwanza pale mimi nizugezuge nini ili nifanyeje, ni seti niangalie mazingira yangu kwamba nitamchukua mtu gani. Nikamwambia ina shida pale, tukaendelea kunywa, kula nyama, kuenjoy. Yaani sikio kwamba tulienjoy, kama imefika ile mida mibovu kweli, mimi nikaa nimemtafuta mwanamke mwingine yule ambaye niliokwenda naye mara ya kwanza yule, nikaa nimeachana naye, nikaa nimemtafuta mwanamke mwingine, jamaa kama nimemtafuta mwanamke mwingine, wote tukawa tumelala hadi asubuhi. Tulivyoamka pale, mimi na yule jamaa tukawa tumefanya process zetu, tukawa tumerudi nyumbani, tukawa tumeendelea na maisha yetu ambayo ni ya kawaida. Sasa mimi nikaa napiga mahesabu sasa, kwa hiyo hapa hivi mimi nafanyeje? Kwa sababu katika yale maeneo ambayo niliokuwepo na yale baa ambayo nilikuwepo napendelea mimi kwenda, yani ni sehemu ambako yani nafahamika, yani nafahamika na najulikana kwa sababu ya pesa. Unajua unapokuwa na hela sehemu yote ukifika, yani we mgeni unaweza ukawa mwenyeji, alafu mwenyeji akawa mgeni, kisa pesa ya marafiki, kisa pesa.
Yaani unapata ndugu na marafiki.
Sasa mwisho wa siku, unajua siku ile ambayo ilivyopita, siku ile tulivyorudi pale, tukawa tumeseti mazingira yetu, ikawa mbona mwanangu inabidi tufanyeje, twende, kwa sababu ule jamaa yeye ni mzee yani wa kuwaza tu viwanja, tunaenda sehemu gani, kwa sababu yeye ni mwenyeji wa pale. Kweli tukawa tumeenda tena pale, tukawa tumeingia kwenye baa kama kawaida, tukawa tumetumia vinywaji tunakunywa nini na nini, si unajua ile masela kuwanunulia. Sasa ilifika hadi stage kwamba kuna siku ambayo niliwanunulia watu vinywaji hadi baa nzima vinywaji vyote vikawa vinaisha. Kila pombe ikiagizwa tunaambiwa kwamba pombe hamna. Kila pombe tunayoagiza tunaambiwa kwamba pombe hamna. Muda huo sina hela, yani baa nzima, yani vinywaji vyote nilivimaliza. Kwa hiyo ikabidi tena waanze kupiga simu ili vinywaji fanyeje vije, ili watu waendelee. Nikaambia kwamba huyu jamaa bana, hapa hivi kweli mambo yameshabadilika, kwa sababu siku watu walikuwepo wengi na siku yani watu walilewa sana, tena walilewa zaidi ya maelezo. Ah, nikaa nimesema hapa hivi hamna shida. Baada hapo vinywaji vilivyokuwepo watu wakawa wamekunywa kunywa tu hivyo vinywaji, mziki sana na muda ukawa umeenda hivi. Nikaa naambia sasa jamaa wangu, yani kwa hapa inabidi tufanyeje process ya kuondoka. Si unajua tena muda ule nilivyofanya ile action kwamba kuwanunulia watu, pia watu sasa ndio wakaanza fanyeje, wakaanza sasa kushoboka sasa. Yaani wakaanza kushoboka madada hivi, wanakuwa ni hawaamini kwamba kuna mtu ambaye anaweza akanunua vinywaji vyote vya baa afu akawagawia watu baa nzima akainunua na akawagawia watu wakanywa, watu wakalewa. Yaani siku watu walilewa sana.
Hapo.
Yaani baa nzima ulinunua.
Yani baa nzima ni nilinunua.
Kwa atakayekuja bwana nataka soda, anaambiwa chukua tu
Yani chukua tu wenyewe kunywa, chukueni tu imecha. Yani watu ndio wakaanza kuitana, hata wale bodaboda ambao waga wanapaki nje baa, unakuta anapaki nje kwa sababu kwa kusubiria abiria. Wale sasa ndio kuna ofa, kuna fania, watu wanaingia ndani. Yani watu wanachukua wewe hapo, kwa sababu wewe nikamwambia piga mahesabu yoyote ambaye anayekuja mpe. Siku watu walikunywa hadi pombe zikawa zimeisha. Sasa mwisho wa siku ndio watu sasa wakaanza kufanyaje? Wakaanza sasa kunizoea, yani watu wakaanza sasa kunipenda.
Ulifanya hivyo kwa ajili ya kutaka kupata jina la haraka ama tu jeuri tu uliamua?
Amna, mimi hivyo nilifanya hivyo sio kwa sababu ya jina. Yaani mimi nilifanya hivyo kwa sababu tu ya jeuri, kwa sababu mimi najua kwamba kila ninapokwenda mimi jina ninalo na ninafahamika. Kwa hiyo mimi nilifanya hivyo kwa sababu tu ya ile jeuri ya pesa, kwa sababu pesa ambazo nilikuwa nazo sio pesa za kusema tu kwamba za maendeleo, bali ni pesa ambazo ni za starehe. Yaani hata kama nikisema kwamba niziweke ndani inakuwa isaidii. Kwa hiyo ni kwa niaba tu ya kutumia. Kwa hiyo nikafanya vile kwa niaba tu ya sifa. Ili tu kwamba watu wanisifie wanione kwamba mimi ndo ambaye nina hela. Yaani ikafika hadi stage kwamba mwenye baa akaonekana kwamba bado ni maskini kwangu. Yaani alikunywa yeye mwenyewe akapiga saluti kwamba ni kweli mimi nimeelewa. Baada ya pale watu kununua tu ndo akaanza sasa kunizoea, zile shobo zikawepo, mara huyu anakuja, si unajua tena na wale wanaume ambao wanaopenda yani vitu vya wanaume wenzao sana. Kwa hiyo watu ile kujisogeza sogeza kujisogeza sogeza pale, nikaona sasa hapo hivi ninapoelekea sasa, yaani kutokana sasa mimi mwenyewe akili zangu zilivyokuwa bovu sasa na kutokana na zile sifa, nikaanza kusema sasa hapa hivi hizi shobo zikiendelea kama hivi, yani inabidi sasa kwamba mimi nitakuwa natoka na kila mtu, yaani yoyote ambaye atakaye kuwepo mbele yangu mimi nitakuwa natoka naye, kitakuwa ni chakula changu. Sasa siku mimi nikafanya yani ustaarabu tu fulani, nikawa nimepiga piga story tu na jamaa yangu pale, tukanywa, yani sifa, yani kila mtu King Badi, King Badi, yani King Badi muda wote anatangazwa kwenye mic. Madije wote wamesha kunywa, yani wahudumu, yani kila
Yaani ingekuwa ni miaka hii ingekuwa napitishwa kwenye kile kibango.
yani ingekuwa ni miaka hiyo kweli mimi ningekuwa napitishwa kwenye kibango, yani kila mtu, yani hata kama nikitembea uchochoroni usiku wa saa 6 kila mtu angemjua kabisa bwana yule pale ni King Badi. Yani ilikuwa inatakiwa ni kwenye kibango, na ingekuwa kwamba ndio kipindi hiki, yani hapo sasa ndio ningekomeshana na mabisho au vizazi vipi hao ambao wenye hela sasa, yani mimi na wenyewe ndo tungekuwa tunakimbizana hivi. Na mwisho wa siku baada hapo nilikuwa nimeona kwamba bana hapa hivi muda kwa sababu umeshaenda na vinywaji vimeshaisha, watu wameshakunywa sana, leo inabidi niwe mstaarabu. Nikaa nimeongea na jamaa wangu, yeye kama kawaida kama amemchukua mwanamke wake siku mimi nikaenda mimi kama mimi sijachukua mwanamke wote, sijafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo kwa siku mimi yani nikawa mlokole kabisa, yani nikaokoka kabisa, yani sitaki mwanamke wa aina yoyote ile. Yani jamaa mwenyewe kwanza anabaki ananichanganya, sio kawaida yangu. Yani ndo mara ya kwanza mimi naenda kwamba kulala bila mwanamke. Yani hiyo ndo mara ya kwanza. Yani sidhani kama itakujaga kutokea.
Unaumwa watu wako
Yani siku hiyo tu mimi mwenyewe niliamua tu kwamba mimi niende ili nionekane kwamba mimi ni mstaarabu, kwa sababu siku ile watu walivyokuja, yani watu walikuja wengi sana. Kwa hiyo mimi nikaanza kusoma tabia ya kila mtu. Huyu mtu yupo hivi, huyu tabia yake ni hivi, huyu anataka hivi. Yani nikawasoma wale watu. Nikaa nimesema acha mimi niondoke. Nikibahatika kuja sasa pale kesho, kwa sababu ile baa mwisho wa siku nikatokea ile stage kwamba nikaizoea na wenyewe wakanizoea simu pale vile. Mwisho wa siku kwamba mimi nikazoea na wenyewe wakanizoea. Hiyo baa nikatokea kuipenda kwa sababu nimeshakuwa maarufu, yani sehemu kama ile, yani mimi nikifika, yani kila mtu anajua kabisa King Badi anafika. Yani mimi nikifika watu wanajaa, wanaangalia kwamba mimi nitafanya kitu gani, atafanya kitu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamwambia yule ndugu yangu tuondoke. Kweli mimi nikaa nimeondoka. Kwa hiyo tukawa tumelala zetu pale, akalala kivyake na mimi kivyangu, nikaa nimelala hadi asubuhi. Yani siku hiyo ndo mara ya kwanza nalala bila mwanamke, yani nimelala bila kufanya tendo, yani ndo siku ya kwanza. Yani naona kwamba hata mimi mwenyewe kwamba siamini kwamba ninaweza nikajizuia, yani sio kitu rahisi mtu kama mimi kujizuia kwa kitu kama hiko. Na kipindi hiko nilikuwepo nasema kwamba yani mimi nahisi kwamba yani hata mtoto wangu wa kike siwezi nikalala naye nyumba moja kama mama yake hayupo. Yani ni bora na yeye asafiri na mama yake ama nimsafirishe aende kwa ndugu yake yote yule. Yani nikae mimi kama mimi. Yani mimi nahisi kwamba ilikuwa ni vigumu kwa upande wangu mimi ili nisije nikapata madhambi wakati mimi ni mtu wa Mungu. Yani inakuwa sio. Kama hiyo siku baada ya hapo hivyo tumelala tumeamka asubuhi, mimi na jamaa wangu tukafanya harakati zetu za hapa na pale, tukawa tumemaliza. Afu mwisho wa siku akaniambia bwana, kwa hiyo pale tunaingia muda gani? Kaambia tunaenda tu muda si mrefu, tunaweza tukaenda hata usiku siku saa 2 saa 2 saa 3. Kwa hiyo tunaenda kufanya mambo yetu. Kweli ikawa imetimia muda huo hapo saa 3 ya usiku, tukawa tumerudi tena pale. Nilipofika pale sasa kwamba kwa kile kitendo ambacho nilichokifanya kwamba yani saa wenyewe ndio ilikuwa kabisa kwamba ndio maana unaambia siku zote ni biashara ni matangazo. Kwa hiyo sasa kumbe ndio Wakaenda kutangaziana mtaani, bwana kuna mtu ambaye anaitwa King Badi, yani ana hela zaidi ya maelezo kutoka Tanzania. Ni kwa sasa ndio jina langu likazidi kufanya kusambazwa. Mwisho wa siku, siku ambako nilipofika, yani ndio siku ambayo ni ya kawaida, sio weekend, ila kulikuwa kuna vibe, yani watu wengi tena zaidi ya maelezo. Hadi mimi nilikuwa nimejiuliza kwamba watu wametokea wapi, kwani leo kuna sherehe, kuna nini? Ila tu ni watu tu wamefanyaje, wanakuja, yani wamekuja tu kunywa. Yani nilivyofika tu mle, nilivyoshukua kwanza mic ile kusifiwa kwanza King Badi, King Badi, yani kila mtu ananiangalia. Sasa siku hiyo ndio nikakumbana nini na watu tofauti, yani siku hiyo ndio kulikuwepo hadi kuna mashoga, yani ungesikia ni mashoga yani wa Kizambia, yani mashoga mashoga kweli, na wale wanaume ambao wanayopenda yani kutamani vitu vya mwanaume mwenzao afu wenyewe wanashindwa kutafuta. Ah, wazee wa mseleleko. Yani nikakumbana watu kibao, ndio nikaa nimesema da, kumbe hapa ndo mashoga. Nikaa nimesema basi iswi kesi. Kama jana niliwaonyesha kwamba mimi nimeokoka mtakatifu, sasa leo bado sijaokoka, ule utakatifu kwanza nimeuvua kweli. Nikaenda naenda nao hivyo, tukawa tunapiga piga pale sori, tunakunywa, watu wengine baadhi nawaagizia wale ambao ni wa pale pale ambao wameshanizoea zoea, wale wengine si ni wageni, walivyoambiana hivyo wakawa wamejua kwamba bwana King Badi yupo na ana hela. Mimi nikaa nimesema haina shida. Mwisho wa siku katika kwenda kwenda, si unajua tena wale mashoga tabia zao yani zilivyo, yaani wakikuona vidole juu mara sijui nini na nini, yani wanajifanya jifanya kwamba wenyewe ndio wenyewe. Sasa mwisho wa siku kuna shoga fulani ambayo niliyomuona, nikaa nimesema kwamba yani nyewe mashoga hamjawahi kukumbana na watu. Kama hamjawahi kukumbana na watu leo sasa ndio mmekumbana sana mtu. Nyewe mmeshazoea kukumbana na watu, leo ndio mmekumbana na mtu. Yaani mtu ambaye ni wakazi. Kwa hiyo kuna shoga fulani ambayo mimi nikaa nimemuona. Nikaa nimesema hizi tabia ili ziwe endelevu, ili watu inabidi wakutane na mimi, ili zisiwe endelevu inabidi tena wakutane na mimi huyo. Kwa hiyo nilivyomwona kwanza shoga kwanza mimi nikaa nimemuita. Unajua alivyokuja pale mara ananishikashika kwenye kidevu, mara nini, mara ananigusagusa. Huyo wa kiume huyo, yaani ni shoga kanigusagusa mara sijui nini. Mimi nikashindwa kwanza kumuelewa, nikamwambia tulia, kwani wewe shida kubwa ni nini? Nataka kinywaji. Nikamwambia sio kinywaji, kachukue vinywaji. Yaani wewe unywe. Chukua vinywaji kunywa, yaani ukimaliza unifuate tena uniambie kwamba mimi nimemaliza. Akama niambia nichukue vingapi, viwili ama vitatu? Nikamwambia usichukue viwili ama vitatu, wewe chukua 10 tu. Ambavyo yani chukua aina yote ya kinywaji ambayo iwe tu 10, sizidi 10, aina yoyote ile ya kinywaji chukua 10. Alafu wewe unywe. Yaani wewe usiniambie bei, ila chukua aina yote ya kinywaji iwe 10. Kama itauzwa 200,000, kama itauzwa 50,000, kama ni 70, ila ziwe tu 10 ambazo unazojua. Kama utachukua dompo chukua 10, kama utachukua sijui barimi chukua 10, yani pombe yote ambayo utakayochukua, kama ni maji yani wewe chukua 10, ila bei tu ndio usiniambie, mimi nitalipa. Kweli katika hapo shoga kama ametoka pale kama ameenda kama amechukua zake vinywaji na marafiki zake pale, wengine mashoga walikuwepo tu wengi wengi, unakuta wanapati pale nini wanakunywa. Mwisho wa siku ndio wenyewe kama ameamini kabisa ndo King Badi. Unajua tena shoga tena ukimfurahisha yale maneno yao kama ya kike, kwa mwisho wa siku wanaume wengine wakaanza kwamba kuwadharau, wanaona kwamba mimi ndo mimi, ila wajui kwamba ni kitu gani ambacho mimi ninachokifikiria katika moyo wangu, kwa sababu mimi nina tabia kwamba ninaweza nikamwangalia mtu afu tayari huyo mtu nikamaliza, yani kila kitu nikajua kwamba mtu inabidi nifanye kitu gani na kitu gani na kitu gani na kitu gani. Ule shoga katika kufanya fanya vile mambo akawa mengi tena, akaja nikampa kinywaji. Mwisho wa siku ule shoga mimi nikamwambia, umesikia sasa mimi nakuhitaji, twende nimalize zangu, halafu tufanyeje turudi. Yani hiyo hapo, yani mimi hadi nafika stage, yani mashoga kama hao, sio kwamba tu kwamba ni mashati, hamna, kutokana tu mimi mwenyewe kwamba na ujeuri wangu, yani kwamba yani na ujeuri wangu kwamba utukutu wangu, yani hapo na kwamba ni utundu tu, vurugu zangu.
Yaani sio kwamba waliambiwa bwana lako unakula mashoga.
Ah, sijaambiwa kwamba eti kwamba niwe natembea na mashoga, hamna. Yani ule pale ni utukutu wangu, yani jeuri, yani kwamba ufanya fujo wangu, yani ama dharau zangu. Kwa ndo nikaanza kufanya vitu kama hivyo. Mwisho wa siku ule pale nilivyomwambia, kama niambia ina shida, nika nimemuelekeza, wewe nenda chumba namba kadhaa, ama wewe nenda chumba chochote kile, mimi nakuja. Kweli tukawa tumeongea pale, kama ameenda katika chumba, nikaa nimemfuata. Nilivyomfuata pale, ule shoga kweli yupo vizuri, sikatai, yani yupo safi, yani ukimwona ni ukimgusa, yani kwamba mimi nasi kwamba kuna wanawake wengine wana ngozi laini, yani ule shoga ni mwanamke, yani kwamba ni mwanaume ambaye alikuwepo, yani ni shoga ambaye ana mwili, yani mwili laini, unaweza kujua labda kachukua mlenda ndo kajipaka katika mwili wake, yani laini. Mwisho wa siku nilivyoingia mle ndani, kwa hiyo shoga akawa amevua nguo nini kama kawaida, na mimi mwenyewe kama nifanyaje, nikawa nimevua nguo. Ule shoga kwamba utundu wote, yani anafanya utundu yani zaidi hata sijui nitasemaje, yani zaidi hata mwanamke. Yani kuna wanawake wengine kwa mashoga inabidi wasubiri, yani shoga anakata miuno Yani sijui kwamba nitaongea kitu gani. Yani akata miona hadi mwenyewe unabaki unajiuliza hivi kweli huyu ni shoga ama ni bahati mbaya tu ilitokea huyu mtu kuwa na ududu katika mwili wake. Yani anakatika ukimwona shoga kwanza ana maipsi. Ana maikalio hadi unabaki unajiuliza kwamba alitumia kitu gani na kitu gani. Yani unamuona tu kwanza mwenyewe unaridhika kabisa, unasema kabisa bwana huyu kweli ndio shoga.
Yaani ana vitu hata baadhi ya wanawake hawana.
Yani kuna vitu yani baadhi ya wanawake wengi tu yani hawana. Yani alivyo kwanza jibrand muonekano wake yani alivyo, yani baadhi ya wanawake wengine yani bado yani hawamsogelei. Sasa mwisho wa siku ile shoga katika kuwepo pale akamevua, mimi naye kwanza nikafanyeje? Kwanza nikampiga kwanza. Yani sikutaka kwamba maelezo mengi sana. Nikapiga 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 nikapiga. Nilivyopiga kwanza ile moja nikaa nimetoka kwanza, nikaa kama ile napumzika tupo pale kitandani tunapiga piga story. Sasa muone nikaa nimesema kwamba huyo mtu mimi anijui vizuri. Sasa nikasema kwa sababu anijui, kwa hiyo sasa ikabidi sasa mimi nifanyeje, nichukue kile kijiti kile. Nikachukua kile mwanzo mimi nilipiga tu kama kawaida.
Na mwanzo ulipiga tu kawaida.
Yaani ile kwamba nimuoneshe kwamba nisikie tu kwamba ataniambiaje. Katika kumpiga huku mimi nipo namuuliza, hivi unasikiaje? Ananiambia anasikia vizuri. Wewe ni mzoefu? Ananiambia mimi ni mzoefu. Ushakutana na watu wangapi? Ananiambia wengi. Katika wote ambao uliokutana naye ambao yupo vizuri nani? Akama ni pointi mimi, wewe ndio upo vizuri. Nikaa nimemwambia hivyo ni vitu vya kawaida, hata kama ukikutana na mwanamke hawezi akakwambia kwamba baba ni fulani ndio upo vizuri zaidi yako, ni lazima ataanza kukupoint wewe huyo ambao upo naye kwa muda huo. Na mimi mwenyewe nikamwambia ni sasa wewe katika watu wote ambao niliotembea naye, sasa wewe sasa ndio upo vizuri, na mimi na wewe tutadumu, na wewe ndio utakula vitu vyangu kwa sababu una juhudi. Yaani akacheka akaenjoy sana, kama niambia kwanza mimi siamini, nikamwambia sasa kwangu mimi ndio utaamini kwa sababu mimi ndio King Bad. Akaniambia hilo jina mimi nilikuwepo nalisikia na siku ile nilivyonunua hivi, kumbe mtano ameshaambiana na wale wote ambao waliokuja pale wote wamekuja kwa niaba yangu waje kuniona kwamba mimi ni mtu aina gani. Huyu King Bad ni nani? Kiasi gani na yupoje? Kwa hiyo ndio maana walikuja wote walivyoambiana kwamba ili waje wanione. Mimi kama nimesema basi haina shida. Tulikuwa tunapiga piga pale story, tunapiga piga story, mwisho wa siku nikawa nimechukua zangu kijiti changu mimi nikaweka. Nilivyoweka kijiti changu nikamwambia bana mimi nahitaji tena. Akawa ameniambia basi haina shida. Kweli mimi nikaingiza, nilivyoingiza nikawa nimechukua kile kijiti nikawa nimekitafuna. Yaani kadi ninavyokuwa naenda natafuna kile kijiti, yani ndio ume unazidi kuwa mrefu afu unazidi kuwa mpana. Yaani upana wako unakuwa ni mkubwa, yani inaongezeka inakuwa pana kijiti kile, nikaenda nakitafuna.
Yaani mashine inaongezeka.
Yaani mimi shida yangu kwamba mimi nimkomoe kwanza, yani nimkomoe, yani hata kama akiondoka aende kwa Disema nilikumbana na mtu ambaye sio.
Yaani kama ni king king.
Yani kama ni king king kweli. Na ndio bahati nzuri mtu ukiwa na pesa, hata kama mtu akikuharibia CV, yani ni kama tu anajisumbua. Yani mtu yote mwenye pesa, hata kama ukisema yule ana pesa ila ni shoga, sijui akafanya hivi na hivi, yani ni kama tu unajisumbua.
Yaani kama vile unaonekana unamuonea wivu.
Yani ni kama unamuonea wivu. Sasa yule pale hakuna kitu ambacho anaweza kaongea mbele za watu, watu wakamsikiliza, wataona ule unamuonea wivu kwa sababu ana hela. Kumbe kitu ambacho nilichokifanya ni cha ukweli. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaa nimefanya hivyo, nikaa nimetafuna kijiti, inaenda natanuka, inaenda narefuka. Natafuna na bana, inatanuka inarefuka, hivyo hivyo naenda natafuna. Huko naenda nafanya kazi yangu, naenda natafuna, yani mwisho wa siku ile pale mimi mwenyewe nikaisikia kabisa, yani imebana. Unajua na ile pale yani imefika mwisho, yani imebana.
Imefika mwisho.
Yani inabana hadi mimi mwenyewe nasikia kwamba hadi ume wangu unafanyaje, yani nasikia yani una maumivu. Yani umefika mwisho. Yani mwisho kabisa, yani kwenye mifupa kabisa inagusa. Yani sasa mimi naanza kufanya sasa kazi yangu, yani kadi ninavyokuwa naenda nafanya. Yani ule pale ambao nilikopo naye ule shoga hadi analia. Yani anapiga kelele, yani analia sana. Yani nikapiga mimi mwenyewe nikaanza kupiga yani kwa hasira.
Sasa kuna namna ambavyo ulikuwa labda umembana kiasi kile kuchomoka.
Ule pale kuna design ambayo nilikuwa nimembana, yani pale aweza akachomoka. Na hata kama akichomoka ile pale haichomoki kama anavyofikiria yeye. Yani hadi mimi niitoe. Yani haiwezi kachomoka kwa sababu pale kile kijiti mimi nimesha kibana na ime tight kabisa. Yani ni kama kwamba tuseme screw zile pale zifungwe na mashine yake alafu uende kwa mkono wetu uende kufungua. Yani ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo pale vile ikae imebana na ile pale kwa sababu kubana kwake kutokana na kijiti nilivyokitafuna na nilivyokufanyaje nilivyokibana na meno. Kwa hiyo nikienda naregeza tu kwenye meno, nikikiachia kwenye meno na yenyewe ndio inaenda nafanyaje, inanywe inarudi katika utawala wake. Ila nisipoachia, yani hata kama akifanyeje, yani ile pale haitoki, inakuwa ni kama imenasiana fulani. Yani nikaenda napiga, yani analia sana, yani napiga, yani kalia mimi mwenyewe hadi nasikia mimi mwenyewe ume unauma sana, kwa sababu ilikuwa imebana sana, yani nilizidisha kiwango. Na mimi sababu ya kufanya hivyo kwa ile shoga ili mimi sana nimkomoe, ila siku nyingine asije akarudia kitendo kama hiko.
Yani mimi nikambania kabisa, yani nilipiga kabisa, yani alilia. Yani mwisho wa siku nikaona tu mtu kalala, tukanyooka tu pale kitandani, yani kalala. Nikaa nimesema huyu mtu kweli, huyu mtu kweli yani kazima. Nikaa nimesema hapa visa ndio nimemkoma kweli, nikaa nimeiachia kile kijiti, ikawa imerudi katika usafi, ndio nikaa nifanyeje, nikaa nimeitoa. Nilivyoitoa nikaa nimekuta kabisa ni mazingira yani kabisa ile kabisa ilichana, yani ilichana. Sio kama hao mashoga ambao labda wapo Tanzania au mashoga Tanzania, kwamba mimi nahisi kwamba wale pale usema kwamba yani malinda yao wenyewe wanatatuliwa tu malinda, ila hawachaniwi malinda. Maana unajua kuna kumtatua mtu malinda na kuna kumchania mtu malinda. Yule ambaye niliokumbana naye mimi ndio nilimchania malinda.
Chana.
Yani malinda kabisa ni mimi nimechana. Sio kwamba nyewe mnakumbana nao mashoga wenu ambao wapo Tanzania, yani nyewe mnatembea nao, yani malinda mnatatua, kwa sababu malinda ukiyatatua, yani anatatuka tu kidogo, kuna nafasi nyingine inabaki. Kwa hiyo ndio hao mashoga ambao tunaowaona hao mitaani mitaani wanafanyiwa vitu kama hivyo. Ukienda sehemu tofauti tofauti, sijui wapi huko Tanzania, yani unatembea nao, yani wale pale kama umetatua, yani hujachana. Sasa mimi ule niliokumbana naye nilichana hadi mwisho wa siku kama sema bado kuanzia leo, yani mimi ushoga naacha. Yani ndio shoga mara ya kwanza mimi namsikia kwamba bana yeye mwenyewe kaongea, ni kuanzia leo mimi ushoga naacha. Alivyoongea yani yeye mwenyewe alitubu, yani kuanzia leo mimi ushoga naacha, kwa sababu nilivyotoa yani kabisa nimechana hadi maneno huko pembeni, yani kama kumechanika, yani kama damu damu fulani zimetoka. Nikaa nimesema kabisa mimi sasa ndio nimefanyaje, yani nimechana malinda yani niliharibu, yani niliyazidisha kama inavyotakiwa.
Yaani uliharibu kila
Sio kwamba kazi ambao wanaofanya kwamba hao mashoga zenu mnakaa mwenyewe mkishawatatua malinda mnajikuta kwamba ni shoga, yani shoga yani anakuja kwako unafanya naye, alafu kesho kesho kutwa tena anakuhitaji bana, njoo tufanye kesho kesho kutwa, yani wewe bado yani yale malinda bado hujayakata, bali umeyatatua. Kwa yule yani mimi ni mtu ambaye nilikomesha, nimeyatatua afu nikaa nimeyakata.
kitu, ulikomesha.
Kwa yule pale hata kama angesema kwamba arudi katika usawa wake, yani itakuwa ni vigumu kuendelea tena na hiyo kazi. Nia yangu kwanza ilikuwepo ni ya kumkomoa, yani nimkomoe kwanza huyo shoga, kwamba ili ajue kwamba bwana mimi ninachokifanya mimi sio kitu kizuri. Na mimi siku zote nikaa nimesema mimi sasa ndo komesha wa mashoga. So yule shoga anakuja tu unafanya naye tendo unaondoka, mna usimtatui malinda, yani wewe achane, siku nyingine arudie. Yani ndio maana mashoga wao wanaangalia hata na watu wengine wa kuwavamia. Sasa baada hapo, baada ya kumzimisha mle ndani, nikaa nimemwacha kwamba amelala mle ndani. Mimi nikaa nimechukua zangu tu shuka zilizokuwepo mle tu, mimi nikaa nimejifuta futa, nikaa nimevaa zangu, mimi nikaa nimetoka zangu. Baada ya kutoka pale nikaa nimekumbana na wanangu, nikaa nimepiga piga nao pale story, tunacheka kwa sababu ninapokuwa nafika hadi kwamba watu wameshapoteza kumbukumbu kwamba kuna mtu ambaye niliotoka naye, kumbe kuna mtu ambaye nimemwacha ndani amezima. Mimi sina hela, naendelea kuchukua vinywaji. Mwisho wa siku akaja yule shoga mwingine akawa amekuja pale sasa, alivyoona kwamba nilivyokuwepo nampa yule mwenzio vinywaji wanapeleka kule, sio alikuwepo anaona ule pale, akawa amekuja shem, mara vinywaji vimeisha, sijui ni nani ndio shemeji yetu. Kumbe pale kila mtu ananitaka. Yaani wewe ushemu tu, yani kwa niaba ya kuzuka. Unajua tena shoga anapokuwa anamuona mwanaume, yani anavyokuwepo anaringa, yani anaringa hadi mwanamke akiwa kwa pembeni, mwanamke anajiona kwamba yeye ni choo, yani hafai. Yani mwanamke anajiona bwana kwa kuringa huko, mimi sifai. Yani inaonekana yani mwanamke mwenyewe anajiona kwamba yeye hana thamani, anajiona hata ile aibu, anatamani sijui mimi nitoke tu nimwache huyu shoga, kwa sababu vitu ambavyo shoga anavyofanya ni vitu ambavyo ni vya maajabu. Kwanza shoga ni mtu ambaye haoni aibu na wala hana aibu, ile nyongo ya aibu shoga yeye anaga. Hivyo ni vitu vya kawaida. Mwisho wa siku baada ya pale, shem, tunahitaji nini? Kama yenyewe chukueni mnywe. Wakawa wamechukua, tuchukue ngapi? Chukueni tu 10. Wenyewe wanaenda wanachukua 10, kwa sababu pale mimi ni mtu ambaye yani nafahamika, yani wameshanizoea, yani kwamba yani hata kama nikimwagiza mtu bana, mpeni kitu fulani upo, mpeni kadhaa, yani wenyewe wananiandikia tu bili yangu alafu ananiletea. Na mimi ni mtu ambaye siibiwi. Yani hata kama nikikwambia watu wote wapi, ukiwapo ukipiga mahesabu yako, ukinikabidhi bili, mimi mwenyewe nitakaa nitaangalia, nitakwambia sio hivyo. Yani hapo umezidisha hela. Yani mimi kuibiwa yani ni vigumu sana, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho yani katika uchawi ambao niliozingatia mimi kwamba kuibiwa, yani usije ukanibia, yani ukanizidishia bili kwa kitu chochote kile, hata kama sijapiga mahesabu. Kama mwisho wa siku baada hapo nikawa nimemwambia chukua, kama amechukua, nikawa nimeona kwamba anajilengesha lengesha. Mwisho wa siku ule nimemwacha yani bado amelala.
Kwa yule mwingine kwa mmoja bado amelala.
Yaani katika kujilengesha pale nikawa nimeongea naye, nikawa namwambia kwamba mimi nakutaka. Unajua ni sehemu ambako yani Yani sehemu ambako kuna wanawake ambao wanaojiuza mashoga nini, hivyo ni vitu vya kawaida, kwa sababu wenyewe wanakuambia bana, kila mtu na bahati yake na kila mtu na riziki yake, wenyewe ni kama biashara. Nikamwambia basi haina shida, kitu hapo ambacho kinatokea si tufanye, inabidi tuingie ndani. Kwa hiyo shoga naye kama nikubalia, mimi nikaa nimeingia naye ndani. Na yeye kama kawaida, yani kama rafiki yake, yani utafikiria kwamba wale pale, yani tuseme wana akademi, yani wa kufundishana, yani sijui kwamba ni grupu moja, yani mimi nilikuwa nashindwa kuelewa. Yani sijui kundi lao ni moja na wao wanakuwa kwamba yani wanafundishana kwamba unapokuwa unakumbana na mwanaume inabidi umfanyie hivi na hivi hivi na hivi ili kufanyeje, kwa kumnogesha. Hata kama ukifanya naye tendo ukiondoka naye akiondoka anabaki tu anakuwaza, ah, mbona ukanifanyia vitu vizuri ambavyo sijawahi kuvipata.
Ili wakuchote pesa zako.
Ili wakuchote kabisa, yani akili zako wenyewe waziteke. Yani unakuwa tu na wazi, yani ndo kama inahisi kwamba ndo kuna mafunzo ambayo wanayotumia. Nikaa nimesema hivyo vitu vya kawaida. Kweli mimi kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwanza sitekeki. Sijali kwamba unajua kaenda eti kwamba niende kwa mganga, eti kwamba mimi nimroge King Badi ili nimkamate, ama bali nimroge King Badi kila ninachomwambia mimi tu awe ananikubalia. Yani hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Yani kama ni kuwateka utawateka watu wengine kiakili, ila yani labda sijui ni yani kwamba ndio maana mimi nasema kwamba kumsaidia kwangu mtu kitu sio hadi yeye aniombe. Yani mimi nikiamua na nikijisikia bali mimi nikusaidie ndo nakusaidia, ila sio tu kuniomba. Unaweza ukaniomba hata mwaka mzima mimi nisikusaidie, ila nikijisikia kukusaidia, yani mimi natoa msaada ninapokuwa najisikia, ila sitoi msaada ninapokuwa naombwa. Mimi sifanyi kitu kama hiko. Ya mwisho wa siku mimi nikaa nimeingia naye mle ndani. Nilivyoingia naye mle ndani kweli mimi huyo shoga naye akameleta hata vitu vyake ambavyo anavyovijua yeye, yani anajishongodoa anajileta huku na huku. Nikawa nimesema nyewe kumbe mnijui, mimi ndo King Badi. Kweli mimi ule pale baada ya hapo nikawa nimemwambia basi haina shida, ule pale nikawa nimechukua kijiti mimi nikawa nimeweka. Nilivyoweka kijiti akama amefanya fanya anavyojua yeye, mimi nikawa nimeingiza. Bora kuingiza mimi kwanza nikapiga kwanza ile ya kusikilizia, afu mwisho wa siku nikatafuna kijiti. Sasa nilivyotafuna kijiti hapa ndo kijiti ambacho nikitafuna vibaya. Yaani kijiti kile pale nilikibana moja kwa moja. Yaani unapokuwa unaona na kibano na kikaza kwenye meno ndio ume unazidi kurefuka na ndio unazidi kutanuka. Na ule pale hauna mwisho. Yaani ni sehemu ambako moyo utakapokadiria bani hapa hivi ndio mwisho. Nisimamia hapa hapo ndio unasimamia hapo hapo, haina mwisho. Wewe hata kama ukiendelea kutafuna haina mwisho. Mwisho wa siku baada hapo, baada ya kutafuna kama vile ikawa imejaa kama vile ule pale nikaa nimepiga, yani nimepiga. Yani hadi amelia, yani nikamfanyia kama nilivyomfanyia ule wa mara ya kwanza. Yani nikapiga kabisa, yani nimepiga kabisa. Yani hadi mwenyewe akasema bwana ni kweli hapa hivi nimekutana kweli na mtu. Yani napiga kabisa hadi mtu anarudia, ni siku nyingine siwezi nikarudia mimi kufanya kitendo kama hichi. Yani unatembea na shoga afu anakuambia siku nyingine siwezi nikarudia mimi kufanya kitendo kama hiki. Yani shoga mwenyewe anakiri kwamba anajua kabisa bwana huyu sio mtu, kwa sababu muda ule alivyokuwa anaona kwamba ume wangu ulivyo yani ni wa kawaida, ni ume ambao ameshakumbana nao na watu wengi sana, ila hajui kwamba mimi natumia kitu gani, hajui kwamba kuna kijiti. Hapo ndio nilipowakomoa mashoga. Yani mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni swalei ama sobembeleza na ufanyia ukatili ili wenyewe waende kuhadisiana angalau waache ama wapunguze vitu kama hivyo. Na wale ambao niliowafanyia, kama kuna mtu ambaye hajaacha, basi mimi nitakuwa nasema kabisa huyu hii kazi imemuingia kabisa kwenye damu. Yaani alizaliwa basi yeye ni shoga. Hajajifunza, yani amezaliwa akiwa shoga moja kwa moja. Baada hapo nikaa nimemaliza mimi, nikaa nimetoka na nikaa nimemwacha mle ndani, kwa sababu siku hiyo yani nakumbuka yani nilitembea kwamba yani na mashoga nilitembea nao kama saba kwa siku hii, kwa muda ule, yani kama saba, wote nimechapa na wote mimi nimechana na wote nimewafanyia ni vibaya, yani vibaya.
Wote umechana.
Wanawake ndio usije ukaongea siku ile, yani nilifanya ni vitu vingi sana. Baada hapo nilipofika kwamba muda kama ule wa kwenda kulala, mimi nikaa nimeletewa bili. Nilivyoletewa bili mimi nikaa nimelipa. Nilivyolipa pale ile bili nikaa nimeondoka mimi na jamaa yangu. Nilivyoondoka nikamwambia saa ndugu yangu hapa hivi kitu ambacho mimi ninachokiona kwamba hapa hivi mambo yatakuwa mengi, kwa sababu hadi muda ule kwanza mtaani kwanza nikaanza kusikika ni mimi. Ah, ule akitembea na wanawake ni hivi na hivi, anawachana, sijui anatumia aina gani nini. Na watu wakitoa maelezo wanakwambia mbona ni ndogo tu ya kawaida, yani size hapa ni ya kawaida ambayo nimeshakumbana na kubwa zaidi ya ile. Sasa mimi nashangaa ile pale vipi hadi nakuja na nizuru inakuwa kama hivi. Yani watu wanashindwa kuelewa kwamba hii mbona mimi nishakumbana na kubwa zaidi ya ile. Yani ndio imelala ila bado ni kubwa, hata kama ikisimama yani ni kubwa, ila kwake yeye ni ndogo, tunashindwa kunielewa. Sasa ni ndogo, mbona ikifika ndani inakuwepo kama hivi? Wanashindwa kunielewa kwamba mimi nafanya kitu gani, kumbe mimi ni mtu ambaye natumia ni kijiti ambacho ni cha kichawi. Yani mimi natumia kijiti kwa niaba ya kukuza ume ukiwa upo ndani katika tundu la binadamu, sehemu za siri zozote zile pale.
Mwisho wa siku nikaanza kusikia ile sifa hapa na hapa, yani wakana nizungumzia, nikawa nimesema hapa kwa sababu nimeshachafua hali ya hewa. Japokuwa kweli kuna watu wananitetea, kwa sababu hakuna mtu ambaye anayependwa na kila mtu. Kuna ambao wanaoniponda, kuna wengine wananisifia, wengine hawe ni waongo hao, wengine kweli inawezekana, wengine wanashindwa kujitaja bana, na mimi nilifanywa vile. Katika miongoni mwa wale ambao waliofanywa vile ndio miongoni mwao kweli ule inawezekana kweli hicho kitendo kakifanya anavyoonekana, haiwezekana atumie hela hivyo. Wale ambao hawajafanywa wengine wananiponda, wengine wananikataa hivyo. Mwisho wa siku nikawa nimeona kwamba mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo mimi nikawa nimemwambia jamaa wangu, sasa hapa hivi inabidi sasa nifanyeje, nisafiri, inabidi mimi nirudi niondoke zangu, maana hapa hivi ninapoelekea hapa hivi kwamba kutakuwa bado kuna shida kubwa sana. Mimi inabidi tu nifanyeje, nirudi zangu Tanzania tu mimi nikatulia. Jamaa kama niambia basi mwanangu haina shida, kwa hiyo tutazidi kuonana. Siku hiyo ndio nikapanda meli, yani nikapanda zangu meli, meli ambayo ni meli ya Liemba, nikaa nimepanda, nikaa nimefika hadi hapa hadi Kigoma. Nilivyotoka Kigoma pale mimi nikaa nimeenda moja kwa moja hadi Tabora, nikanyosha zangu moja kwa moja hadi Tabora, sehemu ambako nilikuwa nafikia kule, nikaa nimetulia. Baada ya kutulia kule, nikaa naanza kufanya harakati zangu za kawaida. Kwa hiyo ikabidi tena ule mwanamama ambaye yupo Kongo, ule mwenye ziwa moja, nikawasiliana naye ili nimpelekee vitu vyake. Kwa hiyo ikabidi tena nimpelekee kazi nyingine. Nikamwambia kwamba mimi na kazi nyingine, kwa sababu sisi tulikuwa tunawasiliana ni kupitia njia ya kichawi, sio hizi simu za kawaida unampigia mtu, yani ukiwa mchawi ambao upo vizuri, yani simu ni kama tukuwazuga watu, maana kuna simu ambazo unaweza ukampigia mtu kawaida na kuna zingine ambazo unaweza ukampigia kupitia taarifa ya kichawi. Yani mtu ukimpigia simu ambayo ni ya kupitia njia ya kichawi, popote pale alipo ni lazima kwamba si atu, yani kwamba ata sense kwamba bana ninapigiwa simu na mtu fulani, ni tofauti na hizi simu za kawaida. Simu kaiacha ndani, yeye yupo zake nje anafanya shughuli zake, simu inaita hadi inajikata. Ile ukitaka kumpa ile taarifa ile yani taarifa yani ile ya haraka, yani ya emergency, inabidi umpigie ni simu ambayo ni ya kichawi. Kwa hiyo taarifa zinamfikia kichawi na nakuelewa mapema. Sasa mwisho wa siku baada ya kumpigia yule mwanamama kama ananiambia haina shida, wewe niletee, bado na mambo mengi na kazi nyingi ambazo ni za kufanya. Nikamwambia basi haina shida. Nikawa nimempelekea wale watu, ule mama kama amenipa hela. Alivyonipa hela, kwa sababu kawaida nikipeleka kwamba nikienda kuuza misukule kama vile mimi hela situmii. Shati langu inabidi hizo hela mimi niende nazo kuzimu. Nikienda kule, kwa sababu mimi kuna watu wanaonifanyisha mimi kazi. Yaani mimi nawafanyia wenyewe kazi nawapelekea, alafu wenyewe kule ndo wananilipa mimi.
Yaani wewe kama ni mtumwa.
Yaani mimi kama ni mtumwa yani kwao wa kuzimu. Kwa hiyo nikiwapelekea kule wenyewe ndo wananikadiria, eh bana, hela zako hizi hapa. Ondoka, mimi nachukua za kwangu naondoka. Hata kama nikiuza nikila, yani ni kama najisumbua. Yaani nikificha hela yani najisumbua. Yani kila kitu ninachokifanya mimi, yani wenyewe kule taarifa na yani matukio yote ambayo ninayofanya mimi, kutembea na wanawake, sijui kufanya nini, vurugu zote, yani kila kitu. Yani wenyewe wanakiona na wanakijua. Yani unapokuwa
Wanakifurahia.